Hii ni nyumba ya staff.
Jengo la
Jengo la utawala. Jengo la utawala.
ofisi.
Ofisi. Kwa mwaka ambao ulikuwa unaendelea tulikuwa na vipaumbele vingine kwa watu kuweza kutenga fedha. Lakini kwa mwaka huu tumetenga.
EP4R hiyo mliipata kutoka wapi? Mlipata kutoka huko serikali kuu?
Ndio.
Mpango wa kujenga hili jengo hapa ilikuwa shilingi ngapi? Yaani kwa shilingi ngapi tumeweza kujenga?
Kwa nani za kihandisi ilikuwa ni milioni 122 na point. Ambapo katika na fedha tumepokea milioni 50, kwa hiyo imebaki kama milioni 72.
Tukapata milioni 50.
Ndio.
Wananchi hawakuchangia nguvu zao?
Hapa wananchi
Mheshimiwa Diwani, hamkuja hata kuchangia kidogo? Kwa hiyo lazima kwenye taarifa yako akija mgeni yoyote lazima zitambuliwe. Shilingi 400,000 sio hela ndogo.
Sawa sawa. Sawa sawa mkuu.
Wananchi kuleta nguvu zao za shilingi 400,000 lazima tutambue. Hata kama ingekuwa buku. Wananchi wamechangia 1,000, nguvu za wananchi 3,000. Kwa hiyo hapa nguvu za wananchi ni shilingi 400,000. Wananchi tunawashukuru sana. Mungu awabariki.
Asante.
Sasa sisi tukapata milioni 50.
Ndio.
21, 22 hiyo.
Ndio.
22, 23 kipaumbele chetu hakikuwa tena kumalizia hili jengo hapa. Kwa maelezo yako.
Ndio.
23, 24 kipaumbele chetu hakikuwa tena kumalizia hili jengo hapa. 24, 25 kipaumbele chetu sio kumalizia hili jengo hapa. Kwa hiyo nguvu zote ambazo tumeweka hapa na hela serikali limalizike, libomoke, lidondoke chini, kesi ishie hapo, 50 iishe na za nani wananchi zimalizike, tuwe tayari tumekushafunga ukurasa. Afu tuombe hela nyingine tena serikali kwa ajili ya kujenga. Haya, naomba mniambie kipaumbele chenu nyinyi hapa mnataka mjenge lini? Kipaumbele chenu sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipaumbele cha sasa hivi kwenye bajeti ambayo tunaendelea nayo hii ambayo tunaendelea ambayo itaanza mwezi wa 7 25 26, tumetenga milioni 30, lakini fedha ambazo zitatoka serikali kuu.
Bajeti ipi? Asi hamjatenga kwa sababu si yenu hiyo. Si yenu hiyo. Kabisa kabisa kabisa. Mkurugenzi
Ndio niko hapa na kaimu mkuu.
ni wewe na kaimu, Nyondo na kaimu.
Ndio. Ndio.
Hiyo hela wala si ya kutosha hapa kujenga. Na haitoshi kujenga kwa kifupi. Mlitakiwa kujiongeza mkatenga hela mapema. Jengo hili kukaa hapa miaka 5 6 jengo haliishi. Maana yake nini sasa? Mlianzisha la nini kama ni hivyo? Hapo kapa na sababu, si ndio?
Ndio.
Tunapokwenda kumaliza mwaka wa fedha huu, ili jengo ndio limemalizika.
Ndio.
Ndio maelekezo yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtapata hapo shilingi 70,000, milioni 70, milioni 30, mtajua wenyewe mtakaenda kuitoa. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja kuwaambia hivi. Tarehe 18 mwezi wa 6 2025 nakuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili la utawala la shule ya sekondari hii. Mkurugenzi, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, tena hapo nimekuvumilia sana. Yaani mimi kuvumilia kama hivi huwa siwezi. Uvumilivu wangu huwa ni mdogo sana. Haiwezekani miaka 4 5 halmashauri mshindwe kutoa shilingi milioni 70, serikali imeleta fedha nyinyi kumalizia milioni 70 na kumalizia jengo hamwezi. Maana yake nini sasa? Linakaa hapa linafanya nini hii? Watu wanapita wanaangalia, mwisho wake watoto wao wanaingia humu, wanafanya mambo ya nani ajabu ajabu kwenye jengo, pagari limekaa hapa, mje mpaka mlete balaa hapa na ile pagari, maana yake nini?
Nimepokea maelekezo.
Kutoka leo mpaka mwezi wa 6. Nimekupa miezi mingi sana, sio niipunguze.
Inatosha mkuu. Inatosha.
Tupunguze kidogo.
Hapana. Inatosha, tupambane na.
Sawa. Mwezi wa 6 tarehe 18 niko hapa. Sawa jamaa, Mheshimiwa Diwani.
Naam.
Tarehe 18 mwezi wa 6 niko hapa na viongozi wangu wa chama kule nyuma. Tarehe 18 tuko hapa, wananchi. Tarehe 18 tuko hapa, tutakuta tenti limefungwa hapa, tunakuja kuzindua hili jengo letu la utawala hapa kwenye shule hii. Hatuwezi kuendelea kuvumilia majengo ya design hii. Na leo naanza ziara leo ya kuzunguka. Nakagua miradi yangu yote ile tarehe 31 mwezi wa Disemba. Kwa hiyo naomba mjiandae kisaikolojia kushuka sukari na vitu vingine. Na wale wanataka kuripoti juzi na kuripoti, mjiandae sasa hivi kwanza kutuma message za kuripoti kwa kwamba huyu mkuu wa mkoa hatufai.